Karibu katika mwendelezo wa simulizi ya Kondakta. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii anaitwa Noel Nguzo na msimulizi ni Volda BN Baijuka. Na hii ni sehemu ya 34. Mhandisi wa maji alianza kurudi huku mawazo mengi yakizidi kwa kichwa chake kuhusu mke wake alipokuwa. Alinyong'onyea kweli kweli huku akitembea taratibu kuelekea kituo cha daladala kupanda gari ili arudi nyumbani kwake. Lakini ghafla alishikwa bega na mwanamke aliyejifunika uso mzima.
Mume wangu jamani, mbona nakuita kwa ishara, lakini unaniangalia tu hauji, kwa nini?
Alishtuka mno kwa bega hilo. Alimwangalia usoni mwanamke huyo, lakini alishindwa kabisa kumtambua. Mwanamke aligundua tatizo ni nikabu aliyovaa. Aliipandisha juu usoni na kisha kutabasamu.
Mbwa wewe, unatembea na mwanaume wa Kiarabu eh? Kwa nini umevaa hivi?
Jamani mume wangu, mbona unaanza kunidhalilisha lakini hivyo mbele za watu? Si usubiri tufike nyumbani kwanza.
Nyumbani? Nyumbani kitu gani mbwa wewe? Eh? Nyumbani kitu gani? Simu zangu hupokee, kisa hao wanaume zako, si ndio?
Aliendelea kufoka pale huku akipora pochi ya mkononi ya mkewe.
Aha, he. Niambie, niambie sasa. Na hii simu ni ya nani? Unaona mwanamke wewe? Wewe mwanamke umekuwa malaya sana siku hizi wewe.
Mume wangu, he? Hebu kwanza tukapakie ile mizigo kwanza. Tukifika nyumbani tutaongea vizuri yote haya.
Ha! Una mizigo? Na ile mizigo imetoka wapi? Eh? Imetoka wapi mizigo ile?
Watu wanaanza kusogea sogea eneo lile kama ilivyo ada ya Waswahili siku zote. Hawana dogo na hupenda purukushani. Mke kujisitiri na dhahma ile, alimwacha mume wake aendelee kulalamika. Aliita pikipiki ya magurudumu matatu maarufu sana kama bajaji na kupakia mizigo ile. Mizigo ni mingi, inaonekana kabisa kushindwa kuingia katika usafiri ule.
Ero mama, naona sasa umeanza kuchanganyikiwa kweli baada ya kufumaniwa na mume wako eh. Yaani gunia moja la mahindi, mafuta ya kula na debe za mpunga zinaweza kweli kupatosha umu? Au unataka kuniulia bajaji yangu wewe? Kodisha kirikuu huko niache. Ah, toa, toa mizigo, toa, toa mizigo.
Dereva wa bajaji anamwambia mke wa mhandisi, na huku akionekana kutamani kabisa kuondoka maeneo yale haraka sana ili kukwepa kelele za mume wake anayezidi kufoka pale stendi.
Oya, huyu si ndio yule ambaye alikuwa ni mhandisi wa maji yule alifukuzwa jamani huyu? Au si? Ah! Hey, amekuwa ni mwendo wazimu siku hizi.
Hapana, siyo yeye bwana. Mhandisi hakuwa mzee kiasi hiki, acha uongo wewe.
Ni yeye, ni yeye kabisa, namfahamu. Sema wewe zile ndevu ndo zinakuchanganya, si ndio?
Ah bwana, sio yeye, sio yeye bwana. Sio yeye kabisa aliyetumbuliwa baada ya kufisidi mradi wa maji Simikiji. Mpaka tumbuliwa na rais.
Wewe ndiye, ndiye.
Basi kama ni yeye ni hatari kweli. Kumbe hawa mabwana wakubwa ujanja wao wote wakiwa kazini tu eh? Lakini njia ya kazi kutafuta kama sisi hawawezi. Ah! Ona mtu alivyozeeka vile, miezi hii michache tu jamani. Hawana ujanja kabisa hawa.
We hata huoni siku ambayo alifukuzwa kazi? Ah, alilalamika sana yule jamaa, yaani karibu akufuru.
Wakati anaongea kuoga pale alikuwa anasema, jamani, nimekosa mimi. Nimekosa mimi. Nimekosa mimi sana jamani.
Acha hizo bwana, acha bwana, binadamu tu sisi. Yatakukuta na wewe kuna siku.
Ah, yani kuta wapi bwana? Kwani mimi kiongozi? Yaani mimi hata mbunge, yaani ule ubunge mimi siutaki.
Ah, wewe unasema tu. Mzee pesa wewe.
Yalikuwa ni baadhi ya majibizano ya watu pale stendi kuhusu huyu mwanaume anayepigizana kelele pale na mwanamke anayedai kuwa ni mkewe. Sasa mke wa mhandisi yupo kwenye kirikuu kuelekea nyumbani akiwaza namna mumewe alivyomdhalilisha pale kituo cha mabasi. Alisononeka sana moyoni mwake, na sasa anawaza ugomvi utakaozuka nyumbani baada ya kumkimbia mume wake pale stendi. Mara wanasikia honi ya bodaboda iliyombeba mume wake nyuma, dereva wa bodaboda ile akiwasha taa kuwapa ishara wasimame. Mke alimuona mumewe na kumwambia dereva wa kirikuu asimame. Waliendelea kwenda sambamba. Nyuma ni pikipiki ambayo iliyombeba mhandisi wa maji na mbele ya gari aliyopanda yeye. Bado dereva wa pikipiki anaendelea kuwapa ishara kwamba wasimame.
Hebu samahani dereva, naomba simama tuwasikilize. Yule aliyepakizwa mule ni mume wangu, lakini ni mkorofi.
Dereva alipunguza mwendo na kuwasha taa kuonesha anataka kusimama upande wa kushoto. Pikipiki nayo pia na yenyewe inasimama mbele yao na mume wake alishuka.
Oya bro, nilipe hela yangu basi.
Nakumbuka kaka, subiri nakuletea.
Mhandisi aliyefukuzwa anamjibu na kuelekea gari iliposimama. Mke wa mhandisi alishuka kwenye gari. Walikutana na mume wake katikati ya gari aliyopanda na pikipiki aliyopanda mumewe.
Mke wangu, naomba nipatie shilingi 1000 nikampatie dereva wa pikipiki. Alafu sisi tupande wote kwenye hili gari kwenda nyumbani.
Mhandisi alimwambia mke wake kwa sauti ya chini mno ambayo haifiki kwa dereva wa gari wala wa pikipiki. Mke alimwangalia mumewe kwa jicho la huruma sana huku akifungua pochi lake.
Sasa mume wangu, kama ningekuwa sina je, ungemlipa nini sasa?
Lakini hapo mume hakujibu chochote. Ni wanafika nyumbani sasa, lakini kabla hata ya kutaka kujua hali za wazazi huko nyumbani,
Ehe. Sasa nataka uniambie. Tena usinifiche kitu chochote kile. Sawa? Usinifiche kitu chochote kile. Nataka kujua hii simu umeitolea wapi? La kwanza. Lakini pia kwa nini umevaa Kiarabu? Na wapi ulipopata nauli ya kurudia na kununua mizigo yote hii na hawa kuku, wakati mama yako hana hata ndege wa kufugwa?
Jamani mume wangu, hata kuuliza basi mlikuwa naendeleaje huko nyumbani? Hebu kwanza twende chumbani, nitakujibu maswali yako yote haya.
Nasema unijibu kweli kweli, la sivyo humu ndani hapatoshi humu.
Mama!
Naam mwanangu.
Mwenye gari huko nataka pesa yake.
sauti ya mtoto inamkumbusha mke wa mhandisi kwamba hakumpa pesa mwenye gari.
Oh maskini, unaona sasa mpaka nasahau kuwapa watu pesa zao mume wangu.
Alimwambia mume wake huku akifungua kipochi kile kutoa pesa.
Macho ya mumewe yanatua kwenye kiburungutu cha noti za shilingi 10,000 10,000 tu ambazo zimejipanga mle kwenye kipochi. Hakuamini kabisa macho yake. Alijifikicha macho kwanza kujiridhisha. Anaota au ni kweli zile noti zipo kwenye ile pochi ya mkewe?
Ehe, na pia mke wangu, naongeza na swali lingine. Uniambie wapi umezipata pesa hizo zote?
Safari hii hajaonekana kuwa na hasira sana. Waliosema pesa sabuni ya roho waliona mbali kwa kweli.
Mume wangu, wewe ongeza tu, hata kama akifika maswali 10, nitayajibu yote maswali yako mume wangu.
Alimjibu mume wake huku akifungua mlango kumpatia mtoto noti mbili za 10,000 10,000 na kumsisitiza.
Vipi? Tayari mmetoa mizigo yote?
Ndiyo mama, tumetoa mizigo yote tayari.
Mwanamke yoyote mjuzi hawezi kabisa kuachika wala ndoa kuvunjika. Ni muda huu baada ya kuitendea haki ndoa yao na kumtendea haki mume wake sasa kwa sauti laini kabisa, huku na macho yenye kutaka kujifumba hivi. Alianza kuyajibu maswali ya mume wake.
Basi mume wangu nikwambie, nilipofika Nzivi nikaenda porini kidogo kujisaidia haja ndogo. Ndipo nikakutana na mfuko ukiwa na noti noti za pesa. Nikauokota mfuko ule na kuutia kwenye begi langu. Sikufungua mpaka nilipofika nyumbani kijijini, ndo nikaikuta hiyo simu ndani. Sasa mle ndani ya mfuko nilikuta fedha shilingi 500,000. 100,000 nikampatia mama, nikamwambia mkweo amekupa hii. Na pia kulikuwa na hiyo simu. Na mume wangu, nimevaa haya mavazi kwa sababu sikujua hasa kama nimeonekana au sikuonekana. Na wewe unafahamu kwamba gari ni moja tu ya kijijini kwetu. Hivyo nilidhani ningeweza kugundulika wakati wa kurudi nyumbani mume wangu.
Ah, samahani sana mke wangu. Mwenzio nakupenda. Nilikuhisi vibaya tu. Da. Yaani umenilinda kweli kwa mkwe. Unajua nilikuwa sikutafuti mara kwa mara kwenye simu. Nilikuwa najisikia vibaya kwa sababu nina muda mrefu sasa sijatuma pesa kule. Yaani, nimshukuru sana Mungu. Nimepata mwanamke mwenye akili sana. Nakupenda mno mke wangu. Yaani, na kama nikipata nafasi ya kuoa tena, mimi hapa na kuoa wewe kwa mara ya pili.
Mume wangu bwana.
Alichagiza pale maneno yaliyomfanya mke wake acheke kwa sauti pale kitandani.
Basi ndo hivyo. Na hiyo simu nikasema nitakupa zawadi mume wangu. Sijawahi kuiwasha kwa sababu haina chaji. Na kule kijijini kama unavyojua tena mume wangu, hakuna umeme.
Ah, asante sana mke wangu. Basi tumtume mtoto mjini akanunue chaja. Nina hamu sana ya simu janja mimi. Sijaingia Facebook, Instagram, WhatsApp kwa muda mrefu kwelikweli.
Mtoto aliitwa na kupewa shilingi 5,000 kwenda mjini kununua chaji ya simu janja.
Tena uangaliwe asikupe chaja feki huko eh? Pesa ni ngumu sana siku hizi.
Mhandisi aliyefukuzwa kazi alisisitiza kama pesa ameitoa yeye vile. Walienda kufungua mizigo ile kutoka kijijini. Na mume sasa anaonekana kuwa na furaha maradufu tofauti na pale stendi alivyokuwa.
Ah! Yaani harage hili. Ah! Harage la kweli lilivyokuwa tamu sasa mke wangu. Hey, halina kabisa gesi. Na kifurushi kile pale cha nini kile mke wangu?
Vile ni vitunguu mume wangu.
Mke alimjibu mumewe alianza kurukaruka juu kwa furaha kabla ya kuacha ghafla kutokana na mtoto kuingia kule uani.
Chaja hii hapa baba nimepata.
Ah, yes. Vizuri sana.
Mhandisi alichukua chaja ile kwa mwendo wa haraka haraka. Alikwenda chumbani ili kuingiza chaja kwenye umeme.
Ah, mbona haingizi sasa?
Alijisemea peke yake. Alirudia kuingiza tena kwenye kitufe kile cha umeme, lakini haoni umeme ukiingia. Akatoka nje kwa hasira sana.
We Ana! Ana! We Ana wewe!
Kuna nini tena huko mume wangu?
Ana yupo wapi?
Abe baba.
We Ana, si nilikwambia kwamba makini wewe? Sasa ona, umeleta chaja feki hii. Haifanyi kazi kabisa chaja yako. Kwa nini unakuwa haupo makini kiasi hiki?
Baba, ni umeme umekatika, sio chaja.
Ah, kumbe. Sawa. Nenda.
Muda wote mke anafuatilia tu mazungumzo ya mume wake na mtoto wao. Kwa jinsi alivyomuita kwa hasira, akawa na hamu kubwa mno kujua nini hasa kimetokea. Baada ya kujua, akamuita mume wake kwa upole na kumshika mkono akiingia ndani.
Hebu kaa hapo kitandani kwanza mume wangu. Mume wangu, usipoweza kupunguza hasira zako, kuna siku utadhalilika au utafanya tukio baya sana. Kwa nini umekuwa na hasira sana siku hizi? Ona sasa ulivyotoka kwa mtoto na hasira, ukaanza kumlaumu, kumbe umeme hakuna. Hii haileti picha nzuri kwa watoto wako mume wangu. Yaani hii tabia yako mpya mimi siipendi kabisa.
Ah, okay, sawa mke wangu. Nitapunguza, nimekuelewa.
Si unaona hata mimi ulivyonijazia watu pale stendi. Hivi na mimi ningeamua nikujibu, si nikutena tu pale aibu. Tena sisi wenyewe na familia yetu.
Nimekuelewa mke wangu, yaishe. Aha. Leo tunakula nini sasa mke wangu?
Haya, yamekwisha.
Ehehe. Leo tunakula kwio, kwio, kwio. Hehe. Da, kitambo sana. Nimewamisi sana wale ndege ujue.
Mume wangu na vituko. Alafu nimekumbuka, nenda kamchinje yule mmoja basi, wale wengine tuwafuge mume wangu.
Yes, yes, yes.
Mume wangu sasa utakuwa chizi wewe.
Umeme uliporudi alichomeka simu kwa chaja. Alitoka akionekana mtu mwenye furaha sana kwenda kuchinja mmoja kati ya kuku walioletwa na mke wake kwa ajili ya kitoweo kwa siku ile. Alitembea huku akipiga mbinja inayorindima kama ala za wimbo maarufu wa mwanamuziki nguli wa enzi hizo Marijani Rajab.
Ah. Hii. Ah, wazee waliimba bwana. Hehehe.
Alifika na kushika mkono wa kulia kisu na wa kushoto kuku anayepiga kelele, kuonesha tayari anajua kama siku zake zimekaribia. Kuku watatu waliobaki wakimwangalia kwa masikitiko na huruma kubwa sana.
Je, unadhani ni kipi kitaendelea? Usikose mwendelezo wa simulizi hii. Mtunzi na mwandishi anaitwa Noel Nguzo na msimulizi ni Volda BN by Juka.